Mahakama ya Nyeri imeridhia washukiwa watatu wa shambulio la kigaidi la Riverside waendelee kuzuiliwa kwa siku zingine 5 ili kutoa fursa kwa maafisa wa usalama kukamilisha uchunguzi wao.
Na huku hayo yakijiri, basi bawabu aliyefariki katika shambulio hilo amezikwa leo katika kaunti ya Nyamira.
Mahakama mjini Nyeri imetoa amri ya kuzuiliwa kwa washukiwa wa shambulio la Riverside kwa siku zingine 5 ili maafisa wa polisi kitengo cha kuchunguza ugaidi ATPU kuendelea na uchunguzi zaidi. Polisi wamesema wanahitaji muda zaidi kwani washukiwa hao walikamatwa Ijumaa ila bado hawajapata taarifa muhimu za simu zao za mkononi kutoka kwa kampuni za mawasiliano. Inadaiwa watatu hao wanashukiwa kupanga njama ya kutekeleza ugaidi. Washukiwa hao ni Abdul Kibiringi, James Mwai Mwangi na Habiba Gedi Hunshur. Haya yakijiri, bawabu Zakari Obonga anayesemekana kufariki kutokana na kupigwa risasi 6 kifuani na nyingine tumboni na magaidi alipokuwa akijaribu kumwokoa mwanamke mmoja katika shambulio hilo lililofanyika tarehe 15 Januari, amezikwa nyumbani kwake huko Mugirango, kaunti ya Nyamira. Mwenda zake Omboga alikuwa mfanyikazi wa kampuni ya kutoa huduma za ulinzi ya Senaka na amefanya kazi katika majengo ya Dusit tangu mwaka 2015. Amemwacha mjane Janet Nyanchama. Doreen Majala, NTV.